Kuna wengine walikuwa hapa Jumapili na leo hawako hapa. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kumshukuru Bwana. Tena ningetaka tuinamishe macho yetu kidogo, juu kuna wengine wetu wanapita mambo magumu saa hii. Juu nimesikia Gikomba inaugua na wengine wetu hutoa unga pale. Tuinamishe macho dakika moja, tumwambie Bwana atupiganie. Bwana utukumbuke, utulinde, juu sisi hatuna nguvu, wewe ndio mwenye nguvu na mamlaka. Imani yetu yote iko kwako. Wewe ndio utupatia chakula, na Baba wewe ndio utatupatia milele na milele. Wewe ndio tegemeo letu. Katika jina lako na la Mwana na Roho Mtakatifu tumekuomba na tena tumeshukuru. Asanteni. Yeyote itakuja kwetu, Bwana ako na nguvu. Ako na nguvu ya kupigana naye. Hakuna siku tutalala njaa juu adui anatupiga. Tusikakue watu wa kuogopa adui. Adui ule tuliambiwa ile nguvu ako nayo ni ya kuua na kuacha mwili pale. Ule tunatakiwa kuogopa ni Mungu tu, juu anaua na anaweka kwa moto. Lakini adui ya hapa duniani hawezi weka sisi kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo vile vile Mungu ametuambia tuwe watu wa kukaa na imani yake, tumuamini. Juu tusipomwamini tuko kwa shida. Mungu ametuambia tumjue, si kusema tu, si kusema tu, tumjue, tujue Mungu mwenyewe na tufanye yale anapenda, yale ametuagiza tufanye. Si kutoa ushuhuda tu kusema sisi, mimi nimeokoka. Ni wewe, mimi niwe nafanya yale Mungu ametuambia tufanye kulingana na mapenzi yake, na tukifanya hivyo tutaishi milele na milele. Salimia huyu mwingine, mwambie tegemea Mungu. Juu tukimtegemea sisi tutakuwa kama matunda, tutakuwa kama miti ile inazaa matunda yale matamu, yale yenye afya. Na neno la kwanza katika maisha hii yetu ni mapenzi. Na ndio sababu tunakuja kwa nyumba yake. Tunakuja, kama ungejua ukikuja kwa nyumba hii ukiingia pale utapigwa ngumi na mtu, huwezi kuja. Kwa hivyo tunakuja hapa juu ni mahali pa upendo. Ni mahali inatakiwa tupendane sisi wenyewe. Tuwe watu wanaweza shikanilia wakati kuna mashida. Tuwe watu wanaweza tembea pamoja. Inatakiwa tutembee pamoja. Na tukitembea pamoja hakuna siku tutapigwa. Hakuna siku tutamezwa. Juu tutakuwa tunalilia Mungu, naye Mungu anatupatia baraka zake kulingana na mapenzi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, ningetaka unisomee Mathayo 7 mstari wa 16.
Ni katika kitabu cha Mathayo 7 na tutasoma mstari wa 16 na unasema hivi. In the book of Matthew 7, chapter 7 verse 16. Kitabu cha Mathayo 7 na mstari ni wa 16 na inasema hivi. Some. Mtawatambua kwa maneno yao. Je, watu huchuma zabibu katika miti ya miiba Au tini katika mbigiri? La.
Hapo hapo watu huchuna dhabibu katika miti ya mimba.
Nasema hivi, mtawatambua kwa matendo yao. Je, watu huchuma zabibu katika miti ya miiba
Halafu
au tini katika bigiri?
asante sana mchungaji.
Yes.
Dhabibu tunajua, tini nayo ndizo zile tunaita ngoyo, na kuna jina miburuti. Miburuti ni kama majani, ile yenye mimba mimba, nayo huko huwezi chuna goyo. Juu goyo ndio hii inaitwa tini. Tini ni goyo, nayo zabibu mnajua. Neno inatuambia ikiwa wewe uko na kasoro kasoro, mambo zako haiwezi kuwa sawa. Ikiwa wewe, na hiyo ni ukweli, wengine wetu ni kulewa, ikakuwa hatukulewa kwa njia inaambatana. Ikiwa Mungu hawezi kutupindua, juu wewe hata kama ulilewa baya unaweza pinduka. Zile vitendo utakuwa unatenda hazitakuwa zinafurahisha Mungu, hazitakuwa zinaambatana na yale binadamu anaweza tarajia ikue. Na kwa hivyo sisi kama waokofu, kuna kile binadamu ama Mungu anatarajia itoke kwetu. Kila mmoja wetu, kila mmoja wetu. Na wakati mimi husikia ati tukija hapa kuna mtu mwingine siwezi salimia, kuna mtu mwingine akiona mwingine hafurahiagi. Wakati huo sisi hatukui watu wa Mungu. Na ndipo hata Biblia inatuambia hata ukileta dhabihu yako hapa na ulikosana na ndugu yako, uache dhabihu hapa kwanza, urudi muelewane na ndugu yako, ndio ukuje dhabihu yako ipokelewe. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunatoa dhabihu maisha yetu yote na haijawahi pokelewa, ikiwa hatujijui, ikiwa hatutaelewana na wale watu tumekosana nao. Na ndivyo unaambiwa kama wewe ni mti ya zabibu utatoa zabibu. Kama wewe ni miti ya tini utatoa tini. Hiyo ndio nimeita tini ni goyo. Watu wengi hatujui goyo, lakini Biblia inatuambia hivyo. Na tunaambiwa goyo ama tini inatoka kwa tini, haiwezi toka kwa zile miti ya kichakani ama majani. Kwa hivyo tunatakiwa tujue Mungu anataka nini. Tujiulize kila siku. Tunaweza kuwa kwa nyumba ya Bwana kila mwaka, kila siku, na tupelekane mzuri na Bwana. Bwana anatuambia hata kama unapita yale magumu kiwango gani, hata kama unapita yale magumu kiwango gani, yeye atakulinda. Yeye hakuna siku atakuashiria uishe, juu wewe umemtegemea, wewe uko na upendo kwake.
Amen.
Juu ikiwa unampenda na yeye mpaka akupende.
Amen.
Unajua, na ni pole sana, kuna mahali ingine tulienda, mchungaji mmoja akasema kama wewe unapenda Mungu unatakiwa kwenda kwa nyumba ya Mungu, lakini ikiwa wewe huendi kwa nyumba ya Mungu, hupendi huyo Mungu.
Hata humjui. Na ni ukweli. Juu pahali neno yake inaongelewa, kama unampenda unatakiwa uwe pale. Na hivyo hiyo ndio ile tunda unaambiwa, wewe ni mti gani, wewe ni mti gani. Kwa hivyo kila mmoja wetu anatakiwa ajue yeye ni mti, wewe ni mti gani. Mimi natakiwa nijijue mimi ni mti gani, mimi nazaa nini, matunda yangu ni matamu, yale mimi hufanya yanafurahisha, yanaweza kosa, naweza fanya mambo ikose kufurahisha wanadamu wengine. Labda tunaweza kutana na mtu na rafiki yangu sana aniambie nataka uninunulie chupa mbili, na mimi nimwambie sinunuagi chupa. Aniambie nyinyi mlidanganywa. Na hata hatuwezi tembea na wewe. Hiyo isikujalishe. Bora iwe ile kitu utafanya itafurahisha Mungu, mazao yake utaipata. Juu yeye ni Mungu wa ukweli na ni Mungu wa amani na ni Mungu ambaye alituumba na akatoa mtoto yake Yesu Kristo akufe na afuke, ndio sisi tukijishikanisha na yeye tupate moyo wa milele na milele. Na huwezi kuwa wewe hapa unatoa matunda ile ya makali na upate moyo wa milele na milele, itakuwa ni ngumu. Mchungaji, nisomee 17. 17.
Tunasoma kitabu ya Mathayo 7 na tunasoma mstari wa 17, inasema hivi: basi mti mzuri huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mbaya.
Mti mzuri huzaa matunda mazuri na mbaya huzaa matunda mbaya. Hapa kuna kitu tunatakiwa kujiambia, hata wakati tunalea watoto wetu tunatakiwa tuwalee wa vizuri, si wakuwe miti mbaya. Tunatakiwa tuwalee wakuwe miti mzuri, si wawe miti mbaya. Na wakati mzazi amechukulia mtoto kiboko, anafanya haki juu ule mtoto ambaye atakuwa ametii mzazi, na ukitii mzazi hata serikali itatii. Juu utajua nikifanya hii nitakuwa kwa shida, nikifanya hii nitakuwa kwa shida. Na ndio unaona tuko na mashida mingi sana. Tunaenda mashule inachomwa, wengine tunasema walimu hawa hawaangalii hawa watoto sijui nini, lakini si walimu. Mtoto kwanza anaanzaga na mzazi. Kwa hivyo inatakiwa tulee mtoto kulingana na vile na in most of the cases tunalea watoto kulingana na vile tuko. Juu kama mtoto aliona mambo zingine zikifanywa kwao, hata akienda nje atafanya. Na kwa hivyo kama sisi ni watu ya Mungu, ni watu ya kanisa, hata watoto tuleta wapi? Kwa kanisa. Watasikia neno la Mungu na watajua nikifanya hivi itakuwa hivi, nikifanya hivi itakuwa hivi. Na tutakuwa na dunia mzuri, tutakuwa na nchi mzuri, na tutakuwa na wale watu hutoa matunda matamu matamu. Mpaka tukikutana nasikia roho yangu inasikia kitu, inasikia mapenzi juu nimekutana na mtu ambaye roho yake imenipenda. Haitakiwi iwe roho yako kuna mtu upende. Ati tunaweza kutana namna hii, unaona ni mimi na tunapitana. Ati naye huyo ni mchungaji gani huyo? My friend, Biblia inakwambia ndio uwe mcha Mungu mpaka ufanye yale Mungu anataka. Na jambo la kwanza, tunda la kwanza la Roho Mtakatifu ni mapenzi. Hilo ndilo tunda la kwanza. Na ukiwa na hiyo ndani yako, wewe tunda yako haiwezi kuwa kali mpaka iwe tamu, mpaka iwe tunda la kupendeza, mpaka iwe wewe uwe mtu pahali yoyote utaenda utakuwa wa kupendeka, utakuwa kila mtu anaona huyu ni mtu wa Mungu. Nisomee 18 mchungaji.
Katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 18 inasema hivi: mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya huwezi kuzaa matunda mazuri. 19 inasema hivi: Kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni.
Sikiza. Maandishi inatuambia hivi, wewe ikiwa wewe ni mti mbaya, wewe ikiwa wewe ni mti ambaye huzai matunda mazuri, utakatwa na kutupwa kwa moto. Nayo hiyo inamaanisha nini? Wale watu wataenda jehanamu wanafanya vitendo ambao wanajua itawapeleka huko. Juu unajua ukiwa unatoa matunda makali pahali itakupelekea. Hebu rudia hiyo 19 tena.
Yani inasema kitabu ya Mathayo 7 mstari wa 19 inasema hivi: kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni.
Kila mti usipozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Na hata serikali yenyewe, hiyo mtu mwenye matunda hiyo baya kwanza inamweka kwa jela. Serikali yenyewe, raia yenyewe inaweza chukulia huyo mtu hatua kutokana na matunda ile anatoa, nayo raia inapata ghadhabu. Kwa hivyo mimi ningesihi hata wale tumezaa tuwapelekee kwa njia ya Bwana, na yale tunafanya nyumbani tujue watoto wataiiga. Kwa hivyo hakuna siku tutalaumu hao watoto miaka ile, tunatakiwa tujilaumu sisi wenyewe juu waliiga vitendo yetu. Katika boma zetu, boma ambazo ziko na bwana na ziko na mama, tunda likiwa pale, kuna mti mmoja ambao haizai matunda mazuri, lile boma haiwezi mama, litakuwa likiwakaga saa yote, litakuwa linawakawaka sababu kuna tunda baya pale. Mimi ningeomba Mungu tuwe hata katika boma zetu, kila mti uwe unazaa matunda mazuri, kila mti uwe ni mti uko na afya. Juu mti uko na afya huzaa matunda matamu. Sasa tunaongea kuhusu mti, na pale mtu huwezi kuwa mti ambao uko na afya na wewe ni mwizi. Huwezi kuwa mti ambao uko na afya na wewe ni mwizi. Uko na tamaa, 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 tamaa. Hiyo tamaa haiambatani, haiambatani. Ile tamaa haiambatani na mtu ya Mungu. Unatakiwa kuwa na tamaa ya mazuri, lakini si tamaa yako ikuelekeze pahali ambapo haitakiwi, ikuelekeze pahali ambapo utakuwa na mkono mrefu, ikupelekee pahali ambapo hupendi rafiki yako. Ati ukiwa unafanyia kazi hapa, hutaki ule mwingine afanyie hapa, juu unataka wewe iwe ni wewe unauza tu. Hata mkiuza mkiwa 10,000, Mungu hupatia baraka kila mtu. Hakuna atalala njaa juu mkono ya Bwana ni ya nguvu. Kile umeomba Bwana, kile umeambia Bwana akupee, ndipo atakupea. Biblia inatuambia ile mti mbaya inakatwa, inatupwa motoni. Na hata nimekwambia hata serikali yenyewe inawaweka jela. Wale wengine inawatia risasi. Hiyo mti mbaya. Hii mfano ya mti imepeanwa na Biblia ni binadamu, ni sisi. Ni sisi. Sisi tujijue, sisi tujijue. Si kusema tu na mdomo mimi nimeokoka.
Iwe inapendeza Mungu. Nisomee Ezekiel.
Yeremia.
Hiyo yake Ezekiel. Ezekiel 17 7. No, Jeremiah, sorry. Jeremiah 17. Sorry.
Nasoma kitabu ya Yeremia 17 mstari wa 8 na inasema hivi: huyo ni kama mti uliopandwa ndani ya kando ya maji, upenyezao mizizi yake karibu na chemichemi.
Soma 7.
Oho. Yeremia 17 mstari wa 7 inasema hivi: abarikiwe mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye Mwenyezi
Simamia hapo. Abarikiwe mtu ambaye
anategemea Mwenyezi Mungu.
anategemea.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kama unategemea binadamu huwezi. Kwa hivyo kama unataka baraka za Mungu unatakiwa utegemee.
Mwenyezi Mungu.
Na ukitegemea Mwenyezi Mungu hakuna na budi wewe ni ile mti mzuri mwenye kuzaa matunda yale matamu.
Haleluya.
Juu ambaye anategemea Mungu hawezi kuwa anadhuru ule mwingine, hawezi kuwa anatenda vitendo za kimaajabu, hawezi kuwa ni mwenye chuki, hawezi kuwa haombei wale wengine mazuri, juu yeye ni mtegemea Mungu, na hawezi kuwa na mkono mrefu. Soma 8.
Hiyo 7b inasema mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndiye tegemeo lake. 8 inasema huyo ni kama mti uliopandwa kando ya maji, upenyezao mzizi yake karibu na chemi chemi. Hauogopi wakati wa joto ufikapo, majani yake hubaki mabichi. Hauhangaiki katika mwaka wa ukame, na hautaacha kuzaa matunda.
Mti ambaye umepandwa karibu na maji, ambaye huvuruta hata kukiwa na jua gani, haisikii jua, inavuruta.
Maji, kando ya maji.
Hakuna siku tunda yake litakuwa likali. Naye huyo ni nani? Huyo ni ule mtegemea Mungu, ule Mungu alisema anambariki. Ndio huyo mti umepandwa karibu na mto, unavuruta maji. Salimia huyo mwingine, mwambie kuwa huo mti umepandwa karibu na mto,
Kuwa huyo mti ambaye umepandwa kando ya mto.
uwe unavuruta maji, hata jua likikuja, hakuna siku utakauka, hakuna siku matawi yako yatapindua rangi, katika jina la Yesu.
Haleluya. Amen.
Mimi nakwambia ule mtu ako na Mungu ndani yake, anaishi na furaha. Hata kwa unajua si mpaka saa yote tukue ni kuzuri ni kuzuri. Saa nyingine kunaharibika baya kabisa, lakini wewe toka kwa Mungu uko pale pale. Jueni mtu imepandwa karibu na mto, naye huyo ndio ule mtu inatakiwa ni awe ni muokofu. Mtu muokofu, mtu ako kwa nyumba hii, ndiye huyo Biblia inaongea. Lakini unaweza kuwa kwa nyumba hii kwa kitu tunaita Kiingereza inaitwa technically. Juu ukiwa hufanyi yale yanapendeza Mungu, wewe utakuwa ni kukuja unakujaga tu na kuenda. Hutakuwa huyo mti umepandwa karibu na mto ambaye hata jua likikuja, matunda yako, matunda ya hiyo mti yanatoka matunda matamu. Huyo mti unakuwa na afya. Binadamu mwenye afya ni binadamu ambaye anategemea Mungu, ni binadamu ambaye anapenda Mungu, ni binadamu ambaye anatenda yale Mungu anataka, yale yanamfurahisha. Ni binadamu hata ambaye analea watoto yake katika nyumba ya Bwana. Ni binadamu ambaye anang'ang'ana na yale mabaya. Ni binadamu ambaye akikosea mwingine anarudi anamwambia, na ndugu yangu nimekukosea, nimekuomba msamaha. Unajua wengine wetu tunakuwa na roho mzito sana kuambia mtu nimekukosea na kuomba msamaha. Sisi waokofu tusiwe namna hiyo. Mtu anaweza kosea, hakuna mtu anaweza fanya kila kitu mzuri, lakini tuende. Unajua, ikiwa nimekukosea na mimi hupiga magoti nikiambia Mungu nisamehe, nisamehe, Mungu anaweza kosa kunisamehe. Na kuna kitu nitaambia nyinyi, hata katika Kikikuyu, desturi yetu ya Kikuyu, Ukienda ukosee mtu na uende kwa mganga, mganga anakuambia enda kwa huyo mtu umuombe msamaha, na ukiomba msamaha ile maneno yake itaisha nguvu. Na hiyo ndiyo Biblia tu inatuambia. Ikiwa wewe umekosea ndugu yako na umekuja kwa madhabahu na umeleta dhabihu, uweke hapo, urudi usikizane na ndugu yako. Unajua hiyo kitu tunaongea tu, sisi huongea tu na mdomo, na hatujawahi ona mtu amekuja kwa madhabahu akaweka hapo, alafu tukaona ametoka ati ameenda kutafuta ndugu yake ati ndio akuje. Unajua hiyo, my friend, ni kuonyesha sisi hutoa dhabihu na haifiki, haichukuliwi juu tumekosea mandugu zetu. Kwa hivyo tuombe msamaha mahali tumekosa, na ndio tuweze kuwa hiyo mti. Hiyo mti imepandwa karibu na mto, inavurutana maji, ambayo matunda yake iko na afya, matunda yake ni matamu katika maisha yake yote. Na mimi ninaambia nyinyi tumrudishie Mungu asante, na tukue huyo mti umepandwa karibu na mto, tuwe tunavuta maji, iwe hakuna siku tutakauka.